Mikono juu namna hii, namna hii. Namna hii, mikono juu, mikono juu. Jigi, jigi, jigi. Aha. Jigi. Ah, ah, ah.
Imana shibe. Imana shibe, unasema amina. Tumira Yesu wenyine niwe gisubizo. Tumira Yesu wenyine. Haye haye. Tumira Yesu wenyine niwe. Imana Yesu. Imana Yesu. Somebody say, Yesu yananga baba. Haleluya, Yesu yananga. Sifa Yesu yananga. Haleluya, Yesu yananga. Natabuka Yesu yananga. Haleluya, Yesu yananga. Nakola Yesu yananga baba. Haleluya, Yesu yananga. Naruta Yesu yananga baba. Haleluya, Yesu yananga. Nasifa Yesu yananga baba. Haleluya, Yesu yananga. Nasifa Yesu yananga baba. Haleluya, Yesu yananga. Yesu yananga, Yesu yananga. Haleluya, Yesu yananga. Yesu yananga, Yesu yananga. Haleluya, Yesu yananga. Roho wa Bwana. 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 Roho wa Bwana.
Anaweza, Yesu anaweza.
Anaweza, Yesu anaweza.
Anaweza, Yesu anaweza.
Daktari Yesu daktari.
Daktari Yesu daktari.
Ni mshindi Yesu ni mshindi.
Mshindi Yesu ni mshindi.
Ni muweza Yesu ni muweza.
Ni muweza Yesu ni muweza.
Nawe mwana wewe. Nawe mwana wewe baba. Nifa Yesu wange sotemananga baba. Nifa Yesu wange namusibala. Nawe wango namusibala buno. Nawe wango namuchimbi change. Nawe wango namuchimbi change. Nawe wango namuchimbi change. Nawe wango namuchimbi change. Imiya yudo nigimanye. Soto imiya yudo nigimanye. Imiya yudo nigimanye. Imiya yudo nigimanye.
Isaiah 43 verse 2. Isaiah 43 verse 2. Ukifika mbele yangu unanisomea. When you pass through the waters, I will be with you. And when you pass through the rivers, they will not sweep you over. When you walk through the fire, you will not burn. The flames will not set you ablaze. Praise the name of the Lord.
Amen.
When you pass through the waters, hazitakubeba. Ukipita kwa moto, haitakuchoma. Maanake God is with you in the middle of it. Kwa hiyo kilio tuitana as river. Hiyo kilio yeke kama moto. That pain weka kama moto. Hicho ambacho umeomba bado hakijatimia, weka kama moto. And then declare to the situation, kiambia hautanichoma, maanake niko na Mungu in the middle of you.
Amen.
Ni kama Meshaki, Shadraki na Abednego. Kwa hiyo moto alikuja ndani ya moto. Vivyo hivyo ndio naomba Mungu akakutembelee. In the same situation, wacha Mungu akuonekane katikati.
Amen.
Kama Danieli in the den of the lions, hivyo hivyo alifunga midomo, hivyo ndivyo havitakumaliza. Lazima Mungu avinyamazishe.
Hallelujah.
Sometimes as humans we cry. Kwanzia mimi tunaangalia, tunaona hakuna mwanya ya kupitia. My career is almost drowning. My family iko na shida, siwezi nikasimamisha boma, hakuna kitu yangu inaendelea, but in the middle of it God is there.
Oh yes.
And at the end of the day utatoka na ushuhuda. I normally tell kanisa huko nikihubiri, nawaambianga kwa yote ni kama gold imepitishwa kwa moto, vivyo hivyo imepitishwa ikuwe strong. It's the same way with our God, anatufanya warriors, those heroes in the kingdom of God. Anatuprepare for the bigger storm. Ikikuja tunaiangalia, tunamwambia the devil is a liar, hii haitanibeba na haiwezi ikanichoma.
Hallelujah.
Anatuzunguka with a fortified bronze wall. Huyo ndiye Mungu unayemwabudu. Huyo ndiye Mungu ambaye unamtumikia.
Amen.
So hata mawimbi yawe mengi hayatakubeba. Moto ukuwe mkali aje, hautakuchoma, manake Mungu ako na wewe.
Amina.
Salimia jirani, mwambie Mungu ako na wewe.
Mungu ako na wewe.
He's preparing you for a better tomorrow. Anakuweka kama ushuhuda. Huyo ndiye Mungu tunayemtumikia. He is not done with you yet.
Oh yes. Oh yes.
Na kama unasikia moyo unaenda chini, inua juu.
Hallelujah.
Moyo wako uambie inuka. God is not done with you yet. Bado Mungu atamalizana with the inner man. Your inner man. God is strengthening that inner man.
Oh yes.
Anataka kumwinua kiwango. Hata wewe uangalie that situation ulikuwa unalia about, uichekelee.
Amina.
Useme hakika nilikuwa chini, sikuelewa Mungu wangu ni nani. Sikuelewa ule alifunga midomo ya simba. Sikuelewa ule alivunja minyororo kwa gereza ni nani.
Oh yes.
He is the Lord we serve today. Na hiyo moto haitakuchoma. Ambia that situation hautanichoma. Declare to that Of blessing. He will establish you. God will establish you. Wale ambao wanamtumikianga atawainua. He will never put you into shame. He will never. That is not the God that we serve. Mungu ambaye tunaabudu, nikwambie ni nani? Anakuandalia meza mbele ya adui zako. Anakuprovidea kama ndege wa angani. Anakuvisha kama the grasses in the field, which are here today and tomorrow thrown into the oven. Je, wewe atakufanyia nini mwenye imani ndogo? Is with you in the middle of it all. Mungu ako na wewe. Raise your shoulders, umebebwa na uwepo wa Mungu. Mungu wetu hawezi akakuaibisha. He will never do that. Mungu wetu ni mwaminifu. He already knew ya kwamba you are in that storm. Anajua you are in this storm. Anajua my child Victoria is in the storm. Na niko na yeye in that storm. Lakini nitampitisha in that storm ndio nimfanye warrior, a strong woman of the Lord, a lioness in the kingdom of God. Ndio hapo mbele nikitokea nigurume vizuri, nikienda hunting nirudi na nyama, maana nimemtumikia Mungu na nikamwamini ya kwamba hawezi akaniaibisha na hawezi acha aibu ije kwangu. That is one thing about God. Worry not about tomorrow. Mjui hiyo verse? Worry not about tomorrow. For tomorrow will worry about kwa kuworry will you add a cubit in your life? Inasema hapana. So worry not. Maana anajua you are in that storm. Na lazima ako na mpango wa kukutoa in that storm. Na anakutoa in style. Na kama unamwaminia Mungu wako, na kama mimi vile namwaminia, najua ananitoa in styles of BMW, style of nyumba kubwa kubwa, style of lazima ajaze my bank account, styles of lazima aning'arishe. Ning'ae kupita hapa nilipo jamani. Bwana asifiwe. Na najua pia wewe atakung'arisha. Watoto wataenda wasome, ni kama hawajasoma, lakini wameimaliza vile ambavyo tulimaliza. Hekalu lazima litasimama because he is the founder of the church. Alama sunga ndoa wea wa mana. Ini ni Kristo asunga ndoa yake. Amen. So hatutasimama kulinda kile ambacho hatuna uwezo. Ni Mungu anaweza jilindia kanisa lake. Ni Mungu anaweza kupigania vita zingine. Ni yeye anaweza ondoa vitu zingine kwa njia. Ndiye tunayemtumainia. Kristo hawezi angusha. Nakwambianga out of what I know na kile nimeona. Manake I'm a living testimony with my family. Hata ukiniona kando nitakwambia huu mguu ungekatwa, lakini ndio huu. Shule hatungesoma, nimegraduate. Naendea ingine hapo mbele. Nini hatungefanya, lakini imetimia. Maana ahadi zake ni ndio na amina, na lazima atatimiza. Yeye si mwanadamu aseme uongo, lazima atatimiza. Vitaonekana kuanguka, lakini vitasimama. Muachie Kristo. Niko na 15 minutes, si ndio? Tutasoma ingine. Tutasoma. Tutasoma.
Soma ime kama imewa 20. Yawe lemo.
Ambia jirani, the fire will not burn you.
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 The situation may seem hot, lakini bado haitakuchoma. Haiwezi ikagusa unywele wako. Vile ambavyo Meshaki, Shadraki, Abednego wametoka kwa hiyo moto na mtu wa nne akaonekana. My situation is what I know, lakini wa nne lazima ataonekana ndani, na nitatokea na sitanuka moshi. Siwezi nuka moshi na hautanuka moshi. Mifuko haijajaa, lakini imani iko juu. Imani lazima iwe juu. He provides for the birds of the air. Pia mimi ataniprovidea. Ndio nimerarukiwa, but he dresses the grasses in the field. Anapea those roses Mungu. He's with you in the middle of it.
Yeah.
Atakupatia mana in the wilderness. Ataleta nyama in the wilderness. Atapasua huo mwamba ukunywe maji in the wilderness. Na pia atatuma utisho mbele ya maadui zako bado ukiwa in the wilderness. Na waulize, nikiingia Kanaani nini itatendeka? Maana hapo ndio tunaenda.
Yes.
The middle of it ni ka wilderness. But at the end of it tutakuwa tumetosheka na nyama, tumekula mana tukatosheka, utisho umetumwa kwa adui zetu, kila kitu imesimama. Atakufanya kama jeshi at the middle of it. Hapo ndio ana strengthen your faith na anakuunda unakuwa imara the middle of it.
Amen.
So shida ikuji kukumaliza, inakuja kukustrengthen. Sometimes angalianga vitu and then you speak a word. Nawaambia pia mimi niko na uwezo wa kuumba kitu. Baba yangu alisema let there be trees. Si zilimea. Let there be light. Ikakuja. Let there be darkness. Ikaingia. Let there be stars. Na zikakuwa hapo. Maji na nchi kavu ziseparate. Na ikatimia. Pia mimi nitasimama na niumbe kitu. Niseme let there be flow of money. I love money. Let there be flow of money. It will be.
Amen.
Let there be grace in my ministry. It shall be. Na mwambie expand my territories, oh Lord. Si maneno yangu, ni maandiko. He will expand your territories. Pia wewe umba kitu. Kama utaolewa kama mimi, we are single in the house. Unasimama unaomba bwanako na bibi yako na watoto ambao unataka, and how your future will be. Umba hivyo. Declare something, itakuja kupass. Man plans in his heart, but God establishes. Plan in your heart, give it to God to establish. Umba kitu, uko na uwezo. Jiaminie. Uko na uwezo, uko na mamlaka. Hii maisha unaona naishi leo hata kama sijafika, ni kitu tuliumba. Tuliumba kama mchezo. Unaenda unatandika mtu, unatandika, unajifanya mwalimu. Siku moja utakuwa mwalimu. And I'm waiting to be a lecturer. Amen. Lakini nilianza na kutandika miti nikiongea. Umba kitu kwa maisha yako. Umba kitu kwa maisha yako, lazima itatimia. Nikakaa nikaona watu kwa movie. And then najiangalia vile nilikuwa nimeparara. I'm like, oh God, mimi ndiye ule. Mimi ndiye ule. Now look at me now. Niangalie. Mwanamke mzuri wa Mungu. Ni maombi yamejibiwa. Umba kitu itatimia. Umba kitu itatimia.
Amen.
An example with my father. Alikuwa RGB. Maana mtu mkonda, mi hapa ni mnono. Mimi ni mnono, acha niwaambie. Alikuwa mkonda. Nguo zake I used to wear.
Eh. Roma, Roma.
Na nipata na koti, na trouser.
Roma ko.
And that time nilikuwa nashikanisha watoto wa harusi hapo nje kwetu. Naambia, will you marry fulani? Anasema yes I do. Kakikataa na force. Nilianza kuforce issues kitambo na force marry, why not? Na hiyo time nimeanza baba yangu. I didn't have a dream of nitakuja kuhubiri. Nitakuja kunena ukuu wa Mungu. Ilianza na nguo za mzazi na tai na watoto wa kijiji.
Allah. Eh.
Ilianzia hivyo.
Eh.
Na ikaanza na vita kidogo kidogo. Za hapo nikiambia mtu niguze utajua mamangu ni nani. Na hiyo time nimegonga mtu. Hapa ndio nikajua wewe ni hatari. Kila siku tunakuja tunatandikwa, umevaa nguo za babako. Unachapwa, tunalia, tunalala. Kesho unaamkia kuunganisha harusi. Ilianza hivyo. Kuumba kitu. Siku moja nikaangalia babangu and then in my mind I'm like, si anone siku moja. Acha kitambo mimi nilikuwa napenda chakula za watu wazima. I'm like, chakula mnakula hivyo si unone. Unajua huwezi sema utachapwa. Sitaki kusema nichapwe. Lakini in my head si unone. Naangalia chakula Naacha. Lakini ilikuja kama dream. Saa hii akitembea, natembeanga nyuma kidogo. In case aanguke, niruke.
Unaondokea.
Nani anataka kuvunjwa? Ni nani anataka kuvunjwa?
Hakuna.
Siwezi simama mimi. Siwezi tamani. So unaruka kando, unasonga. Nguo zile mama alikuwa anavaa kitambo, saa hii ndio naweza toshea. Na muangalie. Brown skin woman. Very beautiful.
Yes.
Ni utukufu wa Mungu.
Amen.
Na niwapatie siri, alikuwa ameparara. Muangalie.
Choma.
Ndio nakwambia kuumba kitu. Kuumba kitu vile unataka kiwe, kitatimia hivyo.
Yes.
Tumepewa uwezo. We are made in the image and likeness of our Father. So I can stand na niumbe kitu. Na kuwe na imani ya kuamrisha mlima ng'oka, mea baharini. Hivyo tukisonga. Mimi nikienda mahali nasemanga siwezi fungiwa nje. Hata kama sina qualification. Father, I present my looks as qualification.
Yes.
Na naenda sifungiwi nje. Navaa smart, wacha sasa nimeparara. Navaa smart.
Ala.
Aglo naenda. Nasikia gateman, hey madam. Ambia hello. Hapo naringa. Naye nani? Naringa kidogo.
Yes.
Maana anayenifungulia milango ni yule ambaye namuita.
Yes.
Namuita kama baba na ananiitika.
Yes.
Mtoto wangu unataka nini? Namwambia baba nataka kuingia mlango fulani. Ananiambia enda.
Amen.
The favor we pray about. Anaachilia juu ya maisha yetu. Before you speak a word, inakuwakilisha. Hata nilienda kwingine wananiuliza, uko na haraka? Tukuharakishe uende job. Gari inakungojea. Naambia kumbe mnaona. Nasema one day Lord. Hata kama I look young, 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 I'm very young. Niwaambie miaka, msinikidnap.
Sema.
I'm very young. Miaka yangu ni mingi. Miaka yangu iko na 20 na kitu. So jua ni 20 na kitu, ongeza kitu mbele. According to my baby face.
Yes.
Ongeza. Bwana asifiwe. So kile nilikuwa namaanisha ni umba kitu. Build something.
Yes.
Simamisha walls. Mahali kama hakuna, simamisha. The courage of Joshua and Caleb kuwa nayo. Wengine wakisema hao ni majitu, tukiwa hapo katikati tulikuwa tunajiona grasshopper. Sema pia mimi ni jitu. Ndio mwili ni kadogo, lakini aliye ndani yangu ni mkuu zaidi kuliko aliye hapa ulimwenguni.
Yes.
Walk with courage. Walk with courage.
Yes.
Jua yule amekubeba ni mkuu zaidi. Na Mungu wetu hawezi akakuaibisha. Hawezi akakuweka into a situation ambayo utaaibika. Na juu ya masaa sitasoma ingine. But in your weaknesses, God is there.
Yes.
In those hard times, God is there. Mahali kunaonekana hakuna njia, God is there. Wakati everything is collapsing, God is there. Wakati you're crying inside, hautaki kutoa machozi nje, jua God is there.
Yes.
And he's there to rise you again.
Amen.
He's there to lift you up. He's there to uplift you. He's there to crown you for his glory. Ya utukufu wa jina lake.
Amen.
Maana huyo ndiye Mungu tunayemsifu. Huyo ndiye Mungu tunayemtumikia. Usijidharau. Hiyo nikimalizia, usijidharau. Kuna kile Mungu amekuandikia ndani mwako. The day you came before him and then you said, God, naja kwako, nisamehe dhambi na makosa yangu, futa jina langu kwa kitabu cha mauti, liandike jina langu kwa kitabu cha uzima.
Wa milele.
Uliandikwa kama mwana. Akaandika Victoria, you will never perish. Akaandika Victoria, you will live longer to declare my glory.
Yes. Amen.
Akaandika fulani wa fulani, sikujui, lakini wewe ni fulani, jiweke hapo ndani.
Yes.
Nimekuandika ya kwamba you will own majumba ambayo haukujenga, utamiliki mashamba ya mizabibu ambayo haukupanda.
Ndio uliandikwa, usijidharau.
Yes.
You own a city. You own a land. Usijidharau. Leo ndio iko hivi, but God is in the middle of it. Kesho haujui kutakuwaje. Kesho utapewa jina jipya, maana huyo ni Mungu tunayemtumikia.
Yes.
Sawa sawa. Pia mimi nilipewa jina jipya, Kioko Junior. Uko na yako? You have one? I'm a Junior Kioko.
Allah.
Lakini you can't call me Mueni Victoria. That is my original name. Yeah, Junior Kioko. Any can do. Victoria wa Kioko wa Mwasa. Mueni wa Kioko wa Eunice. Kioko Junior, Junior Kioko. Yote inaweza. Ama uniite young pastor.
Yes.
Ama uniite woman of God. Napenda hiyo jina. A woman of God. I understand my worth in the kingdom of God. Pia wewe elewa your worth.
Yes.
Nikimalizia, elewa your worth.
Amen.
Now so in the middle of it, God is there. He is working hata kama kumenyamaza. He is fixing things. Anakufanya, anakufix, modeling you for his glory. Maana yeye ni Mungu mwaminifu. Situpigie Yesu.